Tunatamani sana kuona na tuliamini kwamba jimbo ya Kigoma basi tutaona ushindani mkubwa sana ya kihoja na kisera kwa wagombea ubunge wanaogombea katika jimbo hiyo, sana sana kati ya mgombea CCM na mgombea ya ACT, kwa maana ya Baba Levo na Zitto Kabwe.
Mm. Zito.
Lakini kadri siku ambazo zinaenda, kuna namna unakuwa nani, Baba Levo anakufanya unakuwa unatengeneza maswali nyingi sana, kwa sababu ukimwangalia Zitto Kabwe unamwona amekuwa na consistency na mwendelezo wa kampeni katika nyakati ambazo unamwona Baba Levo mara umemsikia yupo mwenye kigodoro sijui juzi anatoa mtoto huko, naona Dar es Salaam hujakaa vizuri, nasikia tena amesafiri safari ambayo ukiitazama wala haina mahusiano yoyote na kile ambacho anakipigania pale Kigoma mjini.
Mm. Wa campaign. Mm. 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 Mm.
Sasa nashindwa kuelewa, ni labda pengine siku 60 zile za kampeni kwake zimekuwa ni nyingi,
Au ana confidence.
au ana confidence anaamini
Kwamba atapita.
Yeah.
atashinda,
Maybe ana confidence kwamba atapita, yeah.
au labda pengine hajajua anataka nini, kwa sababu kuna muda mgombea ubunge ambaye anataka ubunge ni heshima.
Mm.
Mm.
Ndio maana kuna wabunge huwa hata kuwasogelea kuwafuata hivi inakuwa ni ngumu, hata mawasiliano naye,
Mm.
Mm.
kwa sababu ya heshima na ile nguvu ya ubunge. Lakini mgombea ubunge ambao watu wanamtazama, wanamtarajia na kumuona kama threat kwa mtu kama Zitto Kabwe, alafu unakuwa unamuona tena katika matukio ya kichawa, inakuwa inatafakarisha kidogo.
Mm. Ah,
Yaani mbunge tunamwona mwenye kigodoro ya mtu anatoa mtoto, alafu katika matendo yale ya kichawa kidogo unasikia mara amesafiri ameenda nje.
Mm.
ana confidence Baba Levo.
Kama wengine ndo wanapenda.
Labda ndio maana nasema labda yeye ana watu wake.
Yaani labda ndo wanapenda hizo.
Kweli.
Labda watu wake wanamkubali kwa hizo.
Watu wengi wanamkubali hivyo labda.
Mfano wewe ndio mwana Kigoma au na ndugu pale Kigoma, kipi ambacho ulitamani zaidi ukione kwa hawa wagombea?
Mm.
Ni pamoja naye
Mm. Sema hapo.
kuna mama yangu Zuchu
Sasa si mtu wa mitikasi.
mzalie.
Haki ya Mungu leo.
Si mtu wa mitikasi.
Kuna muda atakuwa no, zile olingi ko changer zala makambo oyo za lokola nini wana leader
Change.
Kwa hiyo hapo Zitto anachukua point.
Mm. Mm.
katika hili.
Kwa hiyo anavyosema yeye, anavyoielezea.
Zitto anaishi katika zile misingi za kiongozi na hata kisiasa.
Uongozi, anajua.
Kumbuka siku ambayo alikuwa anazindua kampeni,
Mhm.
ulikuwa umuoni yeye kama mgombea, ila unamuona kama vile yeye ni floor manager
Mm.
Mm.
Okay.
wa mkutano.
Kwa hiyo hapo unamsanua.
Jinsi yani ile jinsi ambayo wasanii mara sijui Zuchu hai.
Eh, eh, eh.
Sasa ni mgombea au floor manager?
Eh, floor manager.
We nini?
Jamani, Peti.
Labda ndo
Yeah. Mimi kitu ambayo navutiwa sana kwa Zitto Kabwe, ana uwezo wa kujenga hoja, kuzungumza.
mm. Ndio. Mhm.
Pengine sasa hii nilitamani basi tungemuona mwenye hizo majukwaa,
Mm.
Mm.
anasema hiki anasema kile, Zitto katoa na hii, unakuja unapiga hii.
Tuone competition on that floor part.
Lakini si uliona ile ameenda kuwatembelea au kuiona ile video?
Ipi?
Alienda kuwaona, akachukua na ile klipu kwamba kuna yule mama
Ni kweli niliziona. Ile mama aliibiwa simu.
Mm.
aliye akasema natamani arudi nani. Ukuona?
Sawa, niliziona. Na haya ninayoyasema na
Hivi too much is harmful, eh?
Yeah, too much is harmful.
haya ninayoyasema pia nimeyaona. Mwangalie Zitto, ukimwona nje
Campaign.
ya kampeni Kigoma, basi utamuona yuko katika kuongeza nguvu katika kampeni jimbo ingine, sehemu nyingine
Mm.
Mm.
tofauti na Kigoma. Baba Levo usipomuona huko utamuona katika mambo za uchawa.
Mm. Ushamsoma mbeo chao.
Unaona tofauti eh? Sasa ukishakuwa leader bwa kama kambo na yo nyonso oyo ya fo ya uchawa ya nini wana tika zala landa nzela ya ba leader ndenge ba
Okay. Mm.
Langazerau.
fata ile njia ya viongozi jinsi wanakuwa.
The Bantu, the Bantu.